Bana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, ikiwa ni masaa machache kabisa tunaenda kuaga mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024. Mimi naitwa Saleh Classic Mr Showbiz, na leo ni Showbiz Special. Tumezoea kuonana Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 kamili, lakini leo tunakutana Jumapili saa 1 kamili. Tuna kila sababu ya kuonana siku hii ya leo na kuhabarishana mengi ambayo yameweza kujitokeza katika mwaka mzima kwenye masuala mazima ya burudani. Sasa temu hapa bwana, nitakuletea matukio yote makubwa ambayo yameweza kutikisa nchi, yameweza kutikisa kwenye mitandao katika mwaka 2023 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Lakini pia siko mwenyewe bwana, niko na Young Black America, Mr. Mandinga Stavi.
Yeah. Stana, it's your boy. Yeah. Black America hapa Stavi Stana kama kaa. So leo mimi bwana mgeni hapa, right?
We mgeni leo.
Yeah, kwenye showbiz. Yeah, tutakuwa tunaangalia zile habari ambazo zimetrend sana kuanzia Januari to December ya 2023. So here we are. Yeah.
Hivi uoga katika mwaka wewe unajipangia nini? Yaani kwamba mimi bwana, mwaka unaanza kama hapa sasa hivi, mwaka tunamaliza, mwaka tunaanza. Huwa unaangalia yale ambayo ulipanga kuyafanya mwanzoni mwa mwaka na unapanga malengo yako ya mwaka unaoanza, ama mwaka ratiba yako ipoje?
Mi bwana, cha kwanza kabisa, kwa mfano tukiwa tunaenda kwenye Desemba kama hivi, huwaga napanga plan zangu za 2024. Let's say huu si tunamaliza mwaka 2023, ina maana kwamba napanga mipango yangu yote ya 2024. That means kwenye simu zetu kuna notes, kuna sehemu ya note pale. So mimi nitaanza kuchora kitu cha kwanza ambacho nataka nikiachieve kuanzia Januari to December. Then nakaa after 6 months naangalia, je, mpaka kufika miezi 6 hii hapa kuna vitu ambavyo nilivipanga kuvifanikisha, je, at least vimefika hatua ya kufanikisha?
Okay.
Umeona, lakini mwisho wa siku hamna kitu kinaniumaga kama vile mwaka ukakatika, alafu ile mipango ambayo nimeweka niitimize haijatimia. So waste of time inakuwa.
Mimi niko tofauti kidogo.
Ndio.
Mimi mipango yangu napanga kila mwezi. Yaani mimi hapa nina mipango yangu ya Januari.
Ndio.
Yaani mpaka Januari ikiisha mipango yangu tayari imekamilika. Kwa hiyo unapoingia mwezi wa 12, mwezi wa pili napanga, yani ndani ya Februari lazima mipango yangu ikamilike. Kwa hiyo nahisi kama nikijipatia mzigo mpaka mwezi wa 12 naona kama napaona pazito kufika.
Unaona muda mrefu sana. Sasa hiyo inategemea kwa sababu mipango ya muda mfupi na mipango mikubwa. So mimi ya muda mfupi waga si hainiumizi sana kichwa.
Basi back to the showbiz, moja kati ya story kubwa kwenye burudani kwa mwaka 2023 ambayo iliwahi kutokea, ilitikisa, na mimi hata na wewe sasa hivi ambavyo nikikwambia pia utaamini kwamba ni kweli ilitikisa, ni kuhusiana na msanii Harmonize kuweka bango la Single Again maeneo ya Kinondoni, sawa, na maeneo ya Kariakoo aliweka.
Yes. Okay.
Hii iliibua sana maswali kwa watu.
Ya, na tuliona sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wameizungumzia sana, inakuwaje? Watu wamezoea Harmonize mtu wa mabango sana, alikuwa anamweka sana Kajala kipindi cha nyuma, lakini pia tukaona kaika Single Again na limekaa muda mrefu of course.
Hivi wakati wewe unakuja kusikia au kuona ile kwamba kuna Single Again bango, uliwaza ni nini?
Mimi moja kwa moja nilifikiri kwamba jamaa kaachana na mpenzi wake, kwa hiyo kaona bora ajitangaze sasa kwenye mitandao, unajua. Lakini good enough kwamba after bango tukaona kuna project ikaja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta matunda of course. Ni kitu kizuri by the way.
Kwa hiyo mwisho wa siku iliwekwa Single Again, ngoma ikaachiwa, lakini pia twende tukaangalie jinsi ambavyo mabango yalivyokuwa yamesambaa. Ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa pili, ni mwezi ulikuwa ule wa Valentine Day. Kwa hiyo baada ya kuweka ile bango watu wakadhani kwamba Harmonize anaingia kuwa single mara baada ya kuwepo kwenye mapenzi na Kajala akaposti.
Valentine Day, yeah. Single.
Kwa hiyo tukawa tunaamini kwamba anaingia Valentine akiwa yupo single.
Showbiz.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwenye mabango ya Single Again, alijitangaza, then baadaye tukaona project ambayo pia ilifanywa remix hii ngoma.
Yeah, sure. Ilikuja na remix na ilifanya vizuri of course na tuliona.
Basi moja kati ya matukio ambayo yametikisa katika mwaka 2023 ni hilo, lakini pia tukio la pili ambalo limetikisa ni ndoa ya Dulla Makabila na msanii Zailisa kuja ghafla. Hii kidogo watu iliwapa maswali na kuna watu mpaka wanafunga ndoa walisema hapana, hii ni kiki.
Yeah, wengi walijua hivyo kwa sababu ukiangalia mwanzo Dulla Makabila na Zailisa imetokea ghafla sana. Sababu tuliona Zai alikuwa anapitia changamoto kidogo kwa ex boyfriend wake kabla ya kuenda kwa Dulla, yule Mingo of course, na tuliona mitandaoni masuala Ya mahusiano yao, lakini baadaye tukaona ghafla Dula ameoa mtoto.
Sasa, Zailisa sasa before kuwa na Mingo alikuwaga na jamaa, alikuwa na mahusiano yake.
Ndio.
Kuna siku alikuja mtandaoni akalalamika kwamba amepigwa mpaka mimba ikatoka, umeona?
Yes. Anapigwa sana, alishare baadhi ya picha ya.
Then akaenda kwa Mingo, ghafla kaenda zake kwa Dula Makabila, na mahusiano yake na Dula Makabila unaambua ni kama wiki mbili, ambapo tuliona picha Dula aliposti picha ya kwanza akiwa anaonekana kama kavaa nguo ya pink hivi Zai, then nyingine wakaonekana wako njiani wanaenda mkoa, Zai ameshika nanili kama jacket hivi na Dula, mara pap ndoa ikafanyika.
Tukasikia kwa Dula Makabila ya wakafunga ndoa. Yeah. Ndio ikafanyika. Ni ghafla sana.
Nakumbuka yes, harusi ilifanyika Mbagala kwa kina Zai.
Kwa kina Zai, yes.
Tuliondoka Serena tukaenda Mbagala kwa kina Zai kule tukaoa, tukarudi tena ukumbini Mnazi Mmoja akafanya maulidi basi. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, ndoa ndani ya miezi mitatu
Haikudumu sana ya. Na watu hawakuweza kuamini kwamba kwa jinsi walivyoana ile mbwembwe nyingi, mambo yalivyokuwa mengi, watu kahisi labda watadumu muda mrefu. Yeah, kikatokea cha kutokea, shetani akaingilia kati, ndio ikabwaga.
Basi ndio hivyo. Moja kati pia ya tukio jingine lililotikisa 2023 ni ndoa ya Dula Makabila na Zailisa.
Showbiz. Showbiz. Showbiz.
Basi ndoa ya Dula ikavunjika, na kama masiara ujue kuvunjika kwa ndoa ya Dula na Zailisa.
Yeah, watu wengi hawajaamini kwanza. Imekuwa hafla sana. Lakini baada ya kuvunjika ndio vitu vikaanza kuongeleka sasa.
Na watu walisema kwamba sababu ya ndoa kutokukaa sana ni kwa sababu hawakuchukua muda wa kuweza kuchunguzana tabia na kujuana, umeona?
Muda kujuana, yes, ni kama yeah.
Na ikapelekea hivyo kwa sababu pia Dula sio ndoa yake ya kwanza, amemwacha mke wake, na Zailisa sio ndoa yake ya kwanza, pia ameachika.
Sio ya kwanza pia ya ndio.
Lakini ghafla sasa hivi yuko kwa Manara.
Kwa Manara of course.
Umeona?
Na tunaona sasa hivi pia Manara anasema mwakani hapa anaweza kaoa. Kwa hiyo jinsi gani wako serious. Manara pia tumeangalia ni mtu wa kuoa na kuacha recently. Hatuongelee vibaya lakini tumeshaona background yake ya mahusiano yake pia. Shaoa na shaacha, so ngoja tuone.
Na watu wengi pia walikuwa wanajiuliza kwa nini Manara amemchukua Zailisa, labda anamuumiza Dula.
Ndio.
Inasemekana kwamba Dula ndo alianza, kwamba Dula wakati siku ya birthday yake Rushaina alikuwa yuko Dubai.
Kwa Rushaina alimuishi Dula birthday from Dubai, alafu Dula akachukua ile clip ya Rushaina akaposti kwenye page yake ya Instagram.
Akapost, yes, ya Instagram, yeah, niliona ile.
Sawa, na wakawa na komentiana. Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema kwamba hiki ambacho anakifanya Manara ni kama analipizwa kwa Dulla Makabila.
Kwa Dula Makabila na Rushaina.
Lakini kiukweli katika hali ya kawaida, ni bora unavyoachana na mtu wako aendelee na maisha mengine akiwa na mtu mwingine kuliko kwenye watu ambao wako kwenye cycle moja kama hivyo. Dula labda anaendelea kumuona akiwa na Manara, wanakula bata, wana enjoy, hata kama mtu umpendi tena, inauma tu.
Kuna namna fulani inauma, ya, hiyo naelewa sana, inauma kuna namna fulani. Kuna experience kama hujaipitia mtu hawezi kuelewa, lakini kama ushakupitia unajua. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanachopitia wale wenyewe wanajua jinsi gani inauma.
Sawa, Dulla Makabila na Zailisa ni moja kati ya story kubwa kwenye mitandao kwa mwaka 2023 ambao pia imewahi kutokea. Lakini pia ukiachana na hicho ni kifo cha msanii kutokea South Africa AKA.
Yeah.
Sawa, kuna watu walikuwa hawamfahamu hata hawamjui, ambao hawafuatilii muziki, lakini walikuwa wanasikia kuna msanii amefariki, na hata ngoma yake ambayo alifanya na Diamond
Yes. Muziki ya amefariki ya imekuja ku blow up baada ya kifo chake pia, yeah.
yes. Na kifo chake kilitokana na kupigwa risasi wakati wa yuko restaurant.
Restaurant of course, yeah. Alikuwa anakula hivi na washikaji zake. Kilichotokea ni kwamba jamaa aliposti kwenye Insta story yake, aliposti kwamba wako sehemu fulani. Ndio maana wasanii wengi sana wanaogopa kuposti location walipo, kwamba inakuwa rahisi watu wabaya kuwaattack sehemu ile. Kwa hiyo baada ya kumaliza kula wanatoka, ikasemekana nje kuna jamaa alipanga mchongo, kwa sababu bado inachunguzwa, haijawa bado official statement. Kwa hiyo inasemekana mtu alichongesha mchongo akaja akapigwa risasi mbele ya washikaji zake.
Na hata ukiangalia kwenye ile CCTV camera unaona kabisa jamaa alivyotoka mpaka kumfikia mpaka kupiga risasi na kuondoka.
Yes. Alipotoka mpaka kumfikia AKA, ni kama mtu ambaye, yes, ni kama mtu ambaye aliuziwa mchezo, yani mchezo kama ulishachongwa kila kitu. Kwa hiyo jamaa hadi wakati anapotoka mpaka anafika pale alikuwa ashajua AKA yuko wapi.
Okay.
Yeah.
Sawa, kama pia umebahatika kuona na mimi tujikumbushe, ilikuwa hii ni mwezi wa pili.
Yes. Yeah.
Sawa, ilikuwa ni mwezi wa pili ilitokea. Tuone video ambavyo mauaji alivyoshambuliwa msanii AKA kutokea South Africa ilivyokuwa.
Showbiz,
In this video, I'll be showing the two shooters who shot AKA and Tibbs in Florida Road, Durban on Friday night. Up until now, only one of the shooters were highlighted, but upon closer inspection, the other shooter can also be seen on CCTV camera firing his gun into the group. The first shooter arrives on scene across the road from where AKA and his friends were having dinner. The second shooter appears next to AKA's vehicle close by and waits by the pole. As soon as AKA and his friends come out of the restaurant, the first shooter leaves his mark, crosses the road, and approaches AKA from behind. The first shooter rounds a car and sprints towards AKA, shooting him at close range, before fleeing in the same direction he came from. So let's take a look at that again to see the second shooter's involvement. As the first shooter moves in to shoot AKA, the second shooter draws his weapon and fires at the group from a short distance away. He then also flees with the first attacker in the same direction.
Hapa wakati AKA anafariki pia aliongeza baadhi ya watu wengine ambao sio wafuatiliaji wa muziki kumfahamu, pia kufuatilia ngoma yake ambayo amefanya na Diamond Platnumz, si ndivyo?
Ndio.
Ehe. Lakini pia msiba wa AKA ulihudhuriwa na watu wachache, yani ndugu na marafiki zake wa karibu sana, kutokana na hali ya kifo kilivyotokea, kwa sababu aliuliwa wakati pia kesi ikiwa inaendelea mahakamani na uchunguzi kufanyika.
Yes.
Labda tuwakumbushe watazamaji, labda AKA amefanya ngoma gani na msanii gani Tanzania, na ngoma ambayo sasa hivi ina jumla labda ya viewers wangapi kwenye mtandao wa YouTube.
AKA alifanya ngoma na Diamond Platnumz inaitwa Make Me Sing. Ile ngoma kama miaka 7 nyuma na ina views milioni 14 tukiangalia mpaka sasa hivi yani. Na ni mtu ambaye alishakufanya collab na watu tofauti tofauti kibongo bongo pia, alifanya na Joh Makini ambaye anaitwa Don't Bother na ngoma ilikuwa kali of course. Ni mtu ambaye alikuwa ana love kwa wana. Yeah, hata mwenyewe kwambia Tanzania ni kama second home kwake, yani alikuwa anapakubali sana bongo.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tukio lingine ambalo limekuwa kubwa ni la pigo pia kutokea huko huko South Africa, ambapo ndani ya mwaka huu wamepata mapigo matatu.
Yes. Yeah.
Hii pia ni mwezi wa tatu, ilitokea kwa msanii Costa Titch ambapo alifariki dunia wakati akiwa kwenye jukwaa anatumbuiza.
Sawa, wakati anatumbuiza na kadondoka na baadaye kupelekea sintofahamu pale ndani na masuala mengi yakaibuka kuhusiana na kifo chake. Labda tujikumbushe kwa kile ambacho kilitokea siku ambayo msanii Costa Titch umauti unamkuta.
Showbiz.
Style like Coca. Pull up in a big, too much too clean, I'm taller. I don't force it. Serious another. I be play. I keep it I went. Yeah,
Showbiz.
Basi nalo pia ni pigo kwenye tasnia ya muziki kwa upande wa South Africa, ni pia nchini kwetu Tanzania.
Yes.
Kuna chochote ambacho unafahamu kuhusiana na kifo cha Costa Titch?
Mimi ninachofahamu ni kwamba Costa Titch alianguka jukwaani akiwa anatumbuiza, wenyewe wanasema ajali kazini, lakini ajali yake imempelekea kupoteza maisha. Lakini sasa watu wengi wanasema jamaa ana historia ya kuugua kifafa, lakini vile vile mitandao tofauti tofauti ya South Africa inaongea kwamba huenda jamaa aliwekewa sumu kwenye mic. Tunafahamu hivyo vitu vinafanyika sana kwa nchi zetu. Yaani nchi zetu sio salama kabisa. Tusione watu wanatembea na mic zao, jue ni mtu analinda usalama wake. Kule mtu anaweza akapulizia tu spray ndogo kwenye mic, baadaye kaja ikamletea shida. Kwa hiyo maneno yakawa mengi, watu wakasema kwamba jamaa huenda akawa amewekewa sumu, lakini mpaka sasa hivi bado hajatoka ile statement official kabisa kutoka kwenye mamlaka husika kwamba wameverify kifo chake kimesababishwa na nini. Ya bado tunasubiri, we never know, inaweza ikaja statement late au aila mapema, we don't know.
Okay. Kuna ngoma yoyote ambayo unatamani waambie watazamaji kwamba bwana Costa Titch amefanya ngoma hii maybe?
Costa Titch bwana, kuna ngoma alifanya na Diamond ile Superstar, tunaifahamu ilitamba sana, lakini apart from that pia Costa Titch ashafanya ngoma ya Big Flex ilitamba sana mpaka kuna dance challenge TikTok zinatembea sana mtandaoni, na ni ngoma ambayo pia imemtambulisha vizuri na watu wengi nahisi wamemfahamu kupitia pale. Kibongo bongo ashafanya na Diamond ya nyimbo ya Superstar, na nyimbo ambayo ilitrend sana tunafahamu ilikuwa bonge moja la hit song.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni katika mwendelezo wa kuwa tunausubiria mwaka 2024 siku hii ya leo saa 6 kamili, na tunakupa update ya matukio makubwa ya burudani ambayo yameweza kutokea kwa mwaka 2023.
Showbiz.
Bwana, tukiachana na hiyo tunakutana pia na story kubwa ambayo iliibua msimanzi, majonzi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kifo cha moja kati ya gang la Chino, namzungumzia Nabil, ambapo alifariki dunia kwa ajali wakati wanaelekea mkoani kwa ajili ya show.
Yes.
Na Nabil bwana alikuwa ni mtu maarufu ambaye anafahamika na watu ambao wapo kwenye tasnia, lakini umaarufu wake ulikuja kutokea mara baada ya kufariki kwa kupostiwa na kila mtu na watu wengi kufahamu.
Yeah. Fariki of course. Yeah. Na watu wengi hujua wameanza kupost baada ya kuona Nabil amefariki. Ila alikuwa ni mtu ambaye yupo kwenye gang ya Wanamani, lakini watu wengi wamekuja kumfahamu baada ya kufariki kwenye zile post na vitu kama hivyo.
Okay.
So it was sad story of course, na alikuwa yuko na gang yake wanaenda Tanga ilikuwa ya wakapata ajali. Ndio hivyo.
Na kifo cha Nabil kimeibua maswali mengi sana. Wengine walisema kwamba sijui Chino ametaka kuwatoa kafara wenzie, sawa.
Yeah, niliona, yes, niliona.
Lakini pia juzi Chino anafanywa interview na moja ya media alisema kwamba aliwaza sana mpaka kusema kwamba anatamani kuachana na harakati, asije akafanikiwa zaidi akaonekana ni kweli amemtoa kafara.
Yeah. Toka kafara Nabil.
Lakini moja kati ya kitu kikubwa na kizuri ambacho amekifanya Chino ni kumjengea mama Nabil nyumba pamoja na mama yake, ilipostiwa pia kwenye mitandao.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, na Nabil alikuwa ni dereva wa kwenye hilo gari, na mbaya zaidi Chino alikuwa hayupo kwenye lile gari inavyosemekana.
Yeah. So wakati ya chini kwa mpanda gari nyingine.
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo ni story kubwa ambayo iliweza kutokea kwa mwaka 2023 na hatimaye kuzikwa katika makaburi ya Kisutu.
Yeah, rest in peace Nabil. Of course ni mpambanaji, ni mtu ambaye alikuwa na support gang na ni mtu ambaye kwa unapomwona Chino yeye yupo, unaelewa. Kwenye movement za harakati za Chino yeye pia ni mtu ambaye alikuwa ana support kwa namna moja au nyingine. So Mungu apumzishe mahali pema peponi.
Showbiz.
Katika viwanja vya pepo, na wala sifanye kaburi lake kwa shimo katika mashimo ya moja kwa ajili ya kumwombea dua ndugu yetu. Ndio ishara ya mapenzi yetu kwake huyu ni dua, hakuna lingine. Tutakachokifanya chochote hapa, ila dua ndio itakayomsaidia ndugu yetu inshallah. Tukisoma zile ikhlasi na tutienia kwamba zimwendee huyu peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Alhamdulillah.
Showbiz.
Ni kikweli ameondoka bado akiwa mdogo na ameacha mtoto mdogo sana, na naamini Chino alisema kwamba atahakikisha anaishi maisha mazuri zaidi ya kama baba yake angekuwa yupo hai. Tumuombe tu Chino aendelee kumpa moyo wa huo kuweza kumsaidia yule mtoto ili afike malengo. Lakini tukiachana na story hiyo, pia moja pia ya story kubwa kwenye mitandao ilitokea kwa mwaka 2023 ni kifo cha mwanadada ama msanii Haitham Kim.
Yes. Mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa kwenye lebo ya MJ Record, ya kitu kama hicho, na of course ilikuwa ghafla na watu wengi wameshtushwa sana. Alikuwa anaumwa ndio, lakini ile kutangazwa amefariki watu wengi walishtuka sana.
Na walishtuka na kitu ambacho pia baadhi ya wasanii wakasema huu ni unafiki, kwa sababu Haitham alikuwa anapambana, anafanya ngoma, lakini hakuna mtu ambaye anamsupport.
Na support of course.
Lakini baada ya kufariki kila mtu alimposti na kusema maskini maskini, na
Yeah, nakumbuka, yes, nakumbuka by that time wakati anaumwa kabla hajafariki yule mchumba wake Haitham mume wake alikuwa, yes, ashajitokeza kwenye mitandao akawa anaposti namba za kuchangia kwamba jamani, sehemu ambayo anahudumia hospitali na maana kwa siku ni kiasi kadhaa cha matibabu.
ni Teboshen.
Kwa hiyo ina maana akawa anaomba mchango kutoka kwa watu. Hatukuona watu wengi kusupport, lakini baada ya kufariki ndio tukaanza kuona posti za mastaa wengi na watu wengi kuanza kuposti baada ya kifo sasa.
Na baada ya hapo watu wengi wakajaji kwenye mitandao, sijui shisha shisha, na nakumbuka hata mume wake aliweka clear akasema kwamba kilichomuua Haitham sio shisha.
Yeah, yes, wengi wanadai kwamba ni shisha sijui. Yeah, wengi walikuwa wanasema hivyo kwamba ni shisha imesababisha amefariki sababu alikuwa na shida ya kupumua kwenye mapafu.
Sawa.
Showbiz.
Na pia Haitham pia naye ameacha mtoto mmoja wa kike, na mpaka mara ya mwisho Boshen ni mume wake anasema kwamba alihama nyumba kwa ajili ya kwamba zile memories zile.
Yeah. Moment ya ambazo
Lakini pia mtoto wake hajui kwamba mama yake amefariki, anaishi kwa bibi yake.
amefariki, yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi bwana, tumeona kuna mdada anamposti kwenye mitandao, anafanana fanana kama na Haitham, inawezekana?
Yeah. Na cheupe fulani hivi. Yes, tuliona juzi kati hapa.
Yes, labda.
Na maneno ya waja pia yalikuwa mengi kidogo, wanadai kwamba huenda yule ndo anataka kuziba pengo.
Inaweza.
Lakini tunauliza mbona mapema sana? Imekuwaje hapa? Kwa hiyo tuone kama itakuwa hivyo tutajua, kwa sababu uzuri wake mitandao idanganya.
Bwana, tumepose hapa maeneo ya Sinza Mori, wanaitwa Joburg Classic Wear Sinza Mori. Hapa ndo ambao wamehakikisha kwamba nimependeza kuanzia juu mpaka chini kama ambavyo unaniona. Ukifika hapa bwana Sinza Mori unakutana na Toto Mbuva, na hakikisha anakupatia vile vitu ambavyo unahitaji wewe upoe, hususan sasa hivi hapa ukimaliza unataka kwenda kukesha kusubiria mwaka 2024, fika pale basi utaenjoy. Lakini pia yuko pale Mankiz anahakikisha bwana kwenye swala zima la maokoto, basi ukifika pale ndani anazingatia. Na Bonta Boy mtu mbade keke baba hawa Tunamshukuru bwana kwa mwaka mzima 2023 alikuwa nami kuhakikisha anapendeza, na mimi unyama utakuwa ni mwingi sana 2024. Bado tupo tunakuletea yale yote ambayo yametrendi kwenye mitandao ya kijamii kwa mwaka 2023. Lakini pia hapa tuna ndoa ya mpishi Esha Buheti kuolewa na mchezaji wa Singida Big Star Ahmad Waziri.
Yes. Mchezaji, yeah. Yeah.
Sawa?
Yes.
Hii unajua kwa nini ilikuja ikasambaa sana na ikawa kubwa?
Ndio.
Walisema kwamba Esha Buheti kaolewa na mtoto.
Mtoto mdogo huyo kwamba sana alikuwa anachukia sana kwamba watu wengi wameitafsiri tofauti, wamesema kwamba huenda Esha Buheti kajioa mwenyewe, kwamba yani yeye ndo kamuoa yule mvulana.
Na Esha alikuwa anaipinga sana. Alikuwa hataki kabisa. Na kitu ambacho sasa hivi pia kama umekifuatilia kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram ya Esha, Esha amekonda, amejipunguza, sijui amefanya diet, sijui ni mazoezi.
Yeah, naona sana hata picha zake za sasa hivi na mumewe, kwa sababu mwanzo alikuwa angalau mkubwa sana, afu mumewe chembamba mkubwa sana, yes, wako sawa, ya kabalance kama mwili hivi.
Kwa hiyo sasa hivi mwili wake ameendana na mumewe, tofauti na kwenye harusi. Kwenye harusi anaonekana mkubwa yeye chembamba, lakini sasa hivi kama wako sawa sawa hivi. Na kingine ambacho pia watu walikuwa wanakizungumzia kuhusiana na ndoa ni kwamba Esha alikuwa anajimaliza sana. Yaani alikuwa hasikii uvivu, yani yeye kuongea kuhusiana na mume wake yani.
Alikuwa anaposti sana, watu wakawa kila kitu mume wangu, mume wangu. Kwa hiyo wabongo wakawa na mind sana, wanaona kama vile baba Esha yeye ndo anatumia nguvu nyingi sana.
Mhalali yangu, sijui nini yangu. Ya, lakini alafu Esha unajua kuna siku pia alisema kwamba mume wangu mimi ananikabidhi kadi. Yaani kadi ya benki mimi ndo naenda natoa hela.
Ndio. Yes, yeye mwenye access ya kutoa hela kiasi chochote na mpaka password za mume wake anajua.
Kwa hiyo pia nayo 2023 ndoa yao nayo ilifanya nafasi yake watu kuizungumzia kwenye mitandao na nchini Tanzania.
Showbiz.
Beautiful. Basi wametangulia kunyoosha ama kusafisha njia ya wazazi wao ambao kimsingi ndio wanaingia hivi sasa. Time imekimbia, lakini bado tuna kila sababu ya kutamba na kufurahi pamoja nao. Bodi hapo mlangoni, oya, mlangoni hapo, tuko vizuri eh? Naomba tusimame tafadhali, naomba tusimame. Ladies and gentlemen, naomba tusimame. Tunakwenda kuwakaribisha maharusi. Naomba nisikie kelele nyingi humu ndani jamani. Upande huu mnategea, piga vigelegele na makofi mengi. Thank you. Kwa heshima, furaha, upendo na tahadhima. Ladies and gentlemen, here comes bride and groom. Karibu.
Showbiz.
Ndoa mpaka sasa hivi ya Esha na Ahmad Waziri bwana, ukiwaona ni kama ndo wameoana jana, kwa sababu bado mizuka ni mingi, wanafurahi, wanaenjoy, na naamini nilichokigundua kwenye hawa wawili wote wanapendana kweli.
Yes. Yeah, of course. Hata ukiangalia jamaa pia naye
Wanapendana. Hata yale tafsiri ya watu ambao walitafsiri kwamba sijui Ahmad ni king'asti, sio kweli.
imekuwa tofauti.
Ahmad anafanya kazi, analipwa mshahara na analipwa tu vizuri. Kwa ambao wanafuatilia masuala ya muziki wanaelewa yupo kwenye timu kubwa tu. Kwa hiyo na Esha naye pia ni mpambanaji.
Yeah, ni mchezaji mkubwa of course.
Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa tu ni kuwaombea, lakini pia wale ni mastaa, kwa hiyo lazima kuongelewa ni kitu cha kawaida ya, na wanaelewa.
Yeah. Lazima wafuatiliwe of course. Yeah.
Sasa kwa mwaka pia 2023 kitu kingine ambacho kimeweza kutokea mwaka huu bwana ni Hamisa Mobetto kututambulishia shemeji. Unajua kwa muda mrefu sana, au unaweza kusema ukiachana na baba watoto wake Hamisa, hatukuwahi kufahamu kabisa official kutuwekea mahusiano yake.
Yes. Mahusiano yake ya mara ya mwisho kwa anaweka private sana kabla hajamtambulisha Kevin, right?
Kwa sababu hata mahusiano yake yaliyopita hajawahi kututambulishia kwamba mimi natoka na baba mtoto wangu wa kwanza.
Yeah.
Tulikuja tu kujua baada ya kujifungua tukaona, lakini pia baba mtoto wa pili hatukuwahi kujua, tumeambiwa tu Diamond Diamond, lakini maneno ni mengi, mara sijui yeye, umeona.
Baada ya kujifungua, yes, maneno yakawa mengi mtandaoni. Yeah. Yes, yeah.
Kwa hiyo yani mwenyewe kabisa official kututambulishia mahusiano ndo tumeyaona kwa Kevi.
Kwa Kevin, yes.
Na yalianza Instagram kama kawaida, sijui watu walifanya fanya kitu gani wakaanza kumposti.
Watu walikuwa wanaona zawadi zinakuja, lakini mtu aoneshe mpaka hata zawadi, mara range ile hapa. Watu wanasema hii imetoka wapi?
Yes.
Sasa unajua Wambea wana kazi kubwa sana. Sasa hata sikuelewa nani aliweza kupata page kabisa ya jamaa, lakini tukaona baadaye Zikaanza kupostiwa page za jamaa, picha za mshikaji, so tukaanza kumfahamu sasa, ndio wabongo wakaanza kumfollow jamaa. Kitu ambacho mimi kilikuwa kinanichekesha kwamba wabongo wengi bwana ni miayusho sana when it comes mtu wao wa Tanzania. So kaonaona pale kwenye page ya jamaa akiposti picha hivi, watu wanaenda kucomment, "Will you marry our sister?"
Hey.
Yani mtu anamuuliza jamaa kama utamuoa dada yetu.
Alafu pia
Yaani kwamba hataki Mtanzania mwenzao achezewe.
anamiliki mgahawa.
Ngawa, yes.
Yani yeye anamiliki mgahawa huko nchini kwao ambapo anakaa, lakini pia alikuja Tanzania na alionana na Hamisa na watu wakasema kwamba amekuja kutoa mahari.
Yeah. Na Misa na mahali ya yes.
Sawa. Na alipokuja Tanzania, moja kati ya kitu kikubwa ambacho amekifanya ni kutembelea hospitali ya Muhimbili na kuacha mchango, ingawa shemeji alitoa milioni, watu pia wakaisema milioni yake.
Yes. Yeah. Yeah. Wakasema mbona katoa hela ndogo sana. Yeah.
Na hata birthday ya Hamisa juzi wakasema, wakawa wanamfuatilia kwenye page mpaka sasa hivi kimya kimya kimya.
Ndio. Hajampost, huenda wameachana.
Ehe, lakini inavyosemekana ni kwamba wameamua mahusiano yao kuyatoa kwanza kwenye mitandao na kubaki kuwa private.
Kuweka private, yes.
Kwa hiyo bado hawajaachana, wapo na wanaendelea.
Okay, na kitu ambacho labda huenda wanafanya hivyo kuepuka maneno maneno mengi ya mitandao. Unajua mahusiano ya watu maarufu yakiwa sana mtandaoni, kinachoongoza ni comment za watu. Let's say mtu anaweza akaposti huko huku, mtu anakuja anaanza kummention yule mtu wako, bwana umeona shemeji kaposti huko huku. Kwa hiyo sasa wao wametaka break kidogo kutoka kwenye mitandao ili pia waishi maisha yao, tukiachana maisha ya ustaa kwenye mitandao.
Showbiz.
Tukiachana pia na hiyo, kwa mwaka 2023 vitu ambavyo vimewahi kutokea na kuwa gumzo ni mara baada ya msanii Professor J afya yake kuimarika na kutoka, kwa sababu wengi wao waliamini kwamba hawezi kutoka kiukweli, kwa sababu pia alikuwa yuko ICU na tulikuwa tunamuombea, na mara kadhaa pia alishawahi kuvumishiwa kifo, lakini Mungu ni mwema, katoka sawa.
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah, watu wengi zilizambaa sana hizo habari, yes.
Na baada ya kutoka ameachia ngoma yake siku 462 ambazo amekaa ICU, akaongea vitu vingi sana kwenye ile ngoma, lakini kitu ambacho pia watu kimewaumiza ni kusikia sauti yake, kwa sababu alifanyia operation ya koo kama ambavyo wamezungumza, kwa sauti imetoka tofauti na walivyoizoea.
Yeah. Watu walivyoizoea.
Lakini pia akaachia EP ambayo ina ngoma 4, nusu kuzimu nusu peponi.
Yes. Nusu peponi. Yeah.
Kwa hiyo lakini baada ya kutoka pia amefungua organization yake kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wa figo, ambapo walifanya event kubwa tu Mlimani City.
Yeah.
Na kitu ambacho pia kimeleta huzuni ni baada ya kuonekana Professor J anaingia na kigari, wheelchair ile alipokuwa anaingia ukumbini.
Yeah.
Labda wewe wakati unapata habari kwamba Professor J anaumwa, wewe ulipokea vipi? Ama ulichukulia ni kitu cha kawaida tu atapona ama ni vipi?
Of course mtu anapoumwa kuna matumaini pia ya kupona, lakini hali ya Profesa Jay ilikuwa mbaya sana ukizingatia pia kuna baadhi ya mapage ya umbea, kuna yanazusha amefariki, lakini kitu ambacho kilinipa nguvu na kufurahia kuona jamaa amenyanyuka tena. Najua mtu alikuwa ICU siku nyingi kama hivyo, lakini pia amenyanyuka na anza kufanya tena vitu vingine kama unavyoona, katoa EP, katoa ngoma, lakini pia kitu kikubwa ambacho amekifanya kufungua NGO yake ambayo kiukweli imerudisha matumaini kwa watu wengi. Lakini sasa kitu ambacho mimi kimenishangaza na sijakipenda kiukweli kwenye industry yetu ya music. Ukiangalia Profesa Jay ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo na kiukweli ni legend. Yaani ukizungumzia Bongo Flava basi Profesa Jay pia ni mmoja kati ya watu ambao wamechonga barabara ya Bongo Flava. Lakini ile siku ambayo anazindua NGO yake, ukiangalia watu ambao wameenda bro, very sad. Ni mtu ambaye atakiwa pale wawepo watu wengi sana ambao kwenye industry. Lakini shout out kwa watu ambao wamefika, Alikiba alishow love na alienda pale akaperform. Ile unajua kidogo inatia hamasa, unajua.
Na Kings walichangia milioni 5,
Milioni 5 of course, dada yetu Lady Jaydee pia alienda, alichangia of course, Yanga walichangia ya.
JD alichangia, Yanga, timu ya Yanga. Yes.
So hata baadhi ya viongozi pia tulimeona wamechangia. Ni kitu kizuri pia kwa sababu mtu ambaye mlifanya naye kazi vizuri, mtu ambaye mlikuwa mnashare moment zote za furaha, pia hata kwenye majozi na kwenye kusapotiana takiwa sapotiwe vile. So hapa tunachokujifunza wengi sana kwenye industry.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kitu kingine kikubwa mwaka 2023 ambacho kimetokea ni mara baada ya Diamond Platnumz, Zari, Shakib mume wa Zari pamoja na Zuchu kuonekana kwenye video ya pamoja, kitu ambacho pia kila mtu alikishangaa kuonekana hii inakuwaje, kwa sababu watu walikuwa wanaamini kwamba Diamond na Zari bado wanapendana, na watu walikuwa wanaamini sana Zari bado haja move on, pamoja na kwamba ana mume, lakini walisema haja move on.
Ya pamoja of course. Na kilibua maswali mengi sana of course. Yeah. Yes.
Lakini mwisho wa siku Ikawa wapo sehemu moja wanaenjoy wanakula bata, lakini pia wengine wakasema kwamba kuna reality show ambao wanaifanya Zari na Diamond.
Wanaifanya, of course.
Inawezekana pia ile ikawa ni moja kati ya scene ambayo wameendelea kuishoot, lakini pia ilikuwa ni shock kwa kila mtu ambaye anafuatilia kwenye mitandao hususan kwenye upande wa burudani, hiyo clip ambayo imeonekana.
Kuishoot, of course, yeah. Yeah, kuona pamoja. Yes.
Hivi unaweza kukaa na sehemu moja na ex wako na mpenzi wako, ama ex wako akakaa na mpenzi wake?
Ah, mimi kiukweli moyo wangu mdogo sana. Yaani mimi kwanza nilishakuwa na mtu tukaachana. Afu nije nimuone mtu mwingine hivi. Sana kwa siwezi kuvumilia, of course. So mimi najaribu kukaa mbali na ex zangu wote. Sio kwamba nawachukia au kwa nia mbaya, no. I love all my ex, lakini kuna ile mtu kuwa na amani ya moyo. Lakini wao kama hivyo watu wanavyosema it was about business kwa sababu ni reality show wanalipwa. It's okay kwa sababu wanatengeneza pesa pale, ni kitu kizuri pia.
Tuangalie ambavyo ilivyokuwa wakati wana enjoy Shakib, Zari, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
Showbiz. Showbiz.
Lakini ukweli wa mambo yote bwana, wenyewe ndo wanajua kama kuna mapenzi ama kuna kuachana ama ni vipi.
Yeah.
Lakini kubwa zaidi ni sisi kazi yetu ni kukuletea matukio ya burudani ambayo yametikisa kwa mwaka 2023.
Of course.
Lakini huwezi acha kuaga mwaka 2023 kwenye matukio ya burudani ukaacha kuizungumzia story ya msanii Alikiba kuhusishwa na mapenzi na Nifa, mwanadada Nifa, na hii imetokana na sababu nyingi sana, kwa sababu tulianza kuona before nyuma ya mwaka huu Alikiba kuanza kumtagi kwenye baadhi ya nguo, lakini pia Nifa naye kusema kwamba amekuwa akimvalisha sana Alikiba.
Yeah. Yeah, of course. Alikiba, yes.
Lakini pia hii ilitokea wakati wanafanya pia photoshoot ya nguo zile jezi za Samakiba zile project yao ya.
Photoshoot ya nguo, of course. Yes. Ilikuwa jezi ya Samakiba kwenye project yao ambayo wanacheza, yes, kwa sababu ya,
Lakini pia kama unakumbuka Nifa alimuishi birthday mtoto wa Alikiba, lakini pia mzazi mwenzie na Alikiba akaja juu kumwandikia ujumbe mbaya sana Nifa.
yes. Alikiba, yeah. Akapanic, of course, tuliona comment pale, yes.
Nifa akapanic. Lakini imekuwa ni story sana ambayo ilikuwa inahusishwa kwa sababu pia kuna viji mambo mambo ambavyo vilikuwa vinaendelea.
Vilikuwa vinaendelea chini kwa chini,
Lakini mwisho wa siku pia tukaona sasa hivi kama imekata na Nifa ametutambulishia rasmi mpenzi wake.
ya wakasort out.
Kwa hiyo pia kwenye upande wa burudani story ya Nifa na Alikiba kuhusishwa kwenye mahusiano imekuwa ni story kubwa sana.
Yeah.
Showbiz.